Hello, mambo vipi mtazamaji wa Ayoma TV? Karibu tena ndani ya The Firebox na leo nimekuandalia bonge la surprise, maana sija kuacha bure bure siku iishe au mwezi wa pili huu, mwezi wa wapenda nao uende bila kitu ambacho kitakujaza wewe mwana wa Ayoma habari zote za kiburudani. Leo nimekuandalia bonge la surprise, ni naye ndugu yetu Rambo au unaojulikana kama Jabulanti. Ni mtu fulani hivi yupo peace sana. Yaani nianze tu kukwambia bwana, unakutana na watu lakini ukikutana na Jabulanti umekutana na mtu mmoja peace sana. Ni mtu mmoja ambaye anaishi maisha yake kiuhalisia na ni miongoni mwa watu ambao kwa kitu kwa haraka haraka ndio nichokijua, Jabulanti ni miongoni mwa watu ambao wenye kurudisha fadhila, si mchoyo mchoyo kwenda na kitu moja kwa moja.
Sana.
Okay, tuanze kuwaambia kwanza watazamaji, Jabulanti ni nani, yupoje, yani ni nani kiufupi?
Uhalisia wangu mimi naitwa Musa Mohamed Bakari.
Ndio.
Na mimi nimezaliwa Mwananyamala hospitali, lakini tumehamia Ukonga. So hata hii interview pia tunafanya Ukonga.
Ndio.
Nipo Ukonga leo, nimekuja Ukonga.
Ndio. Nyumbani kabisa.
Yes, so mimi pia ni mtoto wa Ukonga.
Ndio.
Home kabisa ni Ukonga, na yani kila kitu changu mimi kipo Ukonga. Hata kama sasa hivi nafanya mambo yangu nipo huko na nini, lakini nikipataga time huwaga nakujaga home mara nyingi na nakaa siku nzima. Kama hivi leo niko hapa toka asubuhi pia.
Ndio.
Yeah. Kwa mimi ni normal, yani ni mtu fulani wa kawaida. Tofauti na mtu labda unavyoona labda kwenye mitandao au the way labda ukiniangalia huko kwenye mitandao, alafu unajua mtu anavyokuchukulia huko ndo mtu ana imagine hivyo hivyo kuona kwamba maybe labda mtu atakuwa hivi na hivi, lakini mimi niko simple, yani kama hivi unavyoniona, like yeah.
Nyumbani nyumbani. Ndio. Ndio. Nyumbani ni nyumbani siku zote.
Of course and of course man.
Ndio.
Yeah.
Jabulanti, mpaka sasa stage uliofikia au ni mtu mpaka kuwa official photographer ama official filmmaker wa mtu mmoja hivi mzito sana. Tukimzungumzia Harmonize, tunazungumzia nembo fulani hivi inayozidi kufanya vizuri katika nchi yetu ya Tanzania. Ilikuwaje mpaka ukapata nafasi ya kuwa photographer wa Harmonize?
Mimi siwezi kuongea sana, ila tambua kila kitu ni blessing tu za Mwenyezi Mungu, na pia ndio riziki yangu ilikuwa hivyo, kwa sababu nikianza kusema mimi nishapambana sana huku Ukonga.
Ndio.
Yaani Ukonga huku hamna sehemu ambayo mimi sipajui. Majoe si wapi huko Kitunda wapi wapi, shatembea sana kushuti harusi sijui nini. Kwa hiyo yani tumeaso na pia hustling zetu ndio zimetufanya leo hii tuko hapa. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua tulipotoka.
Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu inabidi umwachie tu Mungu, right? Lakini sio uchawi wala sio nini. Uchawi ni wewe tu na bidii yako, yani mwenyewe kukaa na kupambana.
Imani yako.
Yeah, ipo hivyo.
Ndio. Ilikuia muda gani au ilikuchukua muda gani mpaka kupata nafasi kama hiyo?
Nafasi nilipata kwa muda mchache, lakini mpaka kufika hapo it take time, kwa sababu mimi kwanza labda nirudi back kidogo.
Ndio.
Mimi nilikuwa zangu mtaani nafanya shughuli zangu, na mimi sikuwaga na ndoto au dream, right? Kusema labda mimi naweza nikaja kuwa au na shoot napiga picha nije kuwa labda photographer au videographer wa msanii. Mimi sikuwaga na ndoto hiyo, lakini ilitokea tu, lakini nilihustle, ilinichukua mimi mpaka kujifundisha hivi unavyoniona hapa.
Ndio. Ndio.
Na shoot napiga picha sijui na nini, ili take time isiyopungua miaka mimi nilianza 2000 na ngapi, ilikuwa 2011 exactly au 2010 mwishoni ndio nilikuwa naanza masuala ya filmmaker, ndio nikaanza kujikocha hapo mimi mpaka nikapata kazi ya kuwa nafanya kazi official videographer and photographer wa Harmonize, ilikuwa 2018.
Ndio.
Kwa hiyo ukirudi back hapo ni miaka mingapi nilikuwa najikocha? Takriban hata miaka 6 au 5, si ndio? Toka 2010 au 11 mpaka kufikia 2018 ni miaka mingi.
Ndio.
Kwa hiyo pia mimi naweza nikasema pia ni legend, because ukipiga mahesabu ya hiyo miaka ya nyuma ambayo nilikuwa napambania hichi ambacho sasa hivi nakifanya, na ukipiga mahesabu ya nilipoanza kazi mpaka sasa hivi, sasa hivi huu ni mwaka 2022.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nimeanza kazi na Harmonize 2018, kwa almost na miaka 5 nafanya naye kazi Konde.
Ndio.
Kwa hiyo ukirudi back na ile miaka kama 6 au ngapi, kwa hiyo katika hii kazi ninayoifanya na kama miaka 11 au 12, kitu kama hicho. Yeah.
Lakini kwa hiyo nataka uniambia Harmonize anaianza safari yake ya Konde Gang, na maana ulikuwemo ndani yake kipindi chote hicho.
Exactly, mimi nimeanza kazi na Konde 2018, yuko kule Wasafi.
Yeah.
Tumetoka wote kabla Konde Gang hakuna Konde Gang.
Yeah.
Mimi nafanya kazi kama Harmonize, tulikuwa wachache lakini hustling na bidii mpaka leo hii tuko pale, imekuwa Konde Gang, lebo kubwa. Kuna wasanii leo hii kuna wale wadogo zetu wakina Ibra, wakina Angela, wakina Kili, wakina nani, wote hao si yani walikuwa hawapo before.
Ndio.
Hao wamekuja juzi tu, hawana hata miaka 3 katika game lao. Kwa hiyo tumepambana na nimetoka mbali pia mpaka leo hii kwa nafasi yangu niliokuwa nayo naweza nikasema na asilimia kama 50 au 60 kama sikosei za kuifanya mpaka kuwa pale Konde Gang ilipofika, na mchango wangu mkubwa pia. Yeah.
Unaonekana ni mhanga wa Konde Gang, lakini tukirudi sasa kwa upande wa hapo hapo wa Harmonize. Unamjua Harmonize inaonekana kwa muda mrefu kidogo, tukimtoa hata Ibra, Chidi kama ulivyowazungumzia hapa. Je, Harmonize naomba tufahamishe Harmonize ni mtu wa aina gani? Maana una uzoefu naye na umejuana naye kwa muda sasa.
Yeah, Amo ni yani umeona kama mimi hapa, unaona ndio ipo hivi yani.
Ndiyo.
Yupo simple sana, yupo humble, wenyewe wanasema humble, right?
Yeah.
Yupo humble. Yani ukikutana naye kwa mara ya kwanza utasema kama ushakutana naye miaka 3 au 4 nyuma. Yani ndivyo hivyo, hiyo ndio sisi tulivyo, yani ndivyo tunavyoishi hivyo. Kwa hiyo tunapenda kuishi maisha yetu, tunapenda kuishi kwenye uhalisia wetu, japo mfumo wetu wa kazi umebadilika, lakini tunapenda kuishi katika uhalisia wetu. Ndio maana leo hii
Ndio.
hata katika maisha yetu ya kawaida still tunaishi bado katika misingi ile ile kama ya zamani. But kuna watu wengine unakuta labda mtu akishapiga hatua fulani ana uwezo wa kubadilika. Kama mimi labda nilipofikia ningekuwa na uwezo wa kusema Ukonga nisiende na hakuna mtu angenishika hata mguu.
Ndio. Kweli.
Lakini leo niko hapa Ukonga na nimekuja kwa washikaji zangu kabisa ambao tulikuwa tuna hustle wote, tunapambana.
Ndio.
Na mimi hapa kuna mshikaji wangu Dax hapa studio, ni kwa mwanangu Dax. Yeye Dax ndo alipambana kwa namna moja ama nyingine, mimi mpaka hapa nimefika. Yeah.
Kweli. Kwa hiyo yani unasema Harmonize ni mtu mmoja wa ambaye yupo peace sana kama tunavyokuona wewe Jaburante. Na je, mlikutanaje wewe na Harmonize, yani siku ya kwanza kabisa ilikuwaje?
Okay, ilikuwa mimi nilikuwa niko zangu Ukonga hapa. Kuna mshikaji wangu mmoja kwa jina naomba nimhifadhi. Yeye anaishi wapi? Kiwalani.
Ndiyo.
Alinitumiaga DM Instagram, anasema bwana oya, Harmonize anatafuta mtu ambaye anaweza kapiga picha au kushoot whatever. Yaani anatafuta videographers. Kwa hiyo binafsi nilipochukua ile tangazo nikachukua namba nikapiga. Nilipopiga wakaniambia okay, tuma kazi zako. Kwa hiyo mimi kipindi hicho pia nilikuwa tayari nishaanza kufanya kazi zangu mtaani, nishashoot video za mtaani.
Ndiyo.
Nikatuma kazi zangu, wakasema okay, kesho njoo ofisini asubuhi. Kwa mimi binafsi natoka zangu home, najua labda kwamba maybe labda naweza nikajikuta mwenyewe, lakini kumbe ile tangazo walikuwa wamesikia vijana wengi sana.
Wengi.
Yeah, kwa hiyo nimefika pale nimekuta watu wasiopungua hata 50 na kuzidi, yani 50 na kuendelea.
Nakuendelea.
Kwa hiyo tukafanya practice kitu ambacho kilikuwa kinahitajika.
Ndiyo.
Yeah, mwisho wa siku baada ya kumaliza hilo zoezi wakasema acha namba yako ya simu na jina lako, tutakupigia simu, kwa sababu walikuwa wanaona kila mtu anachokifanya. Yeah, kwa hiyo after hapo nikarudi zangu mtaani, nimekaa wiki ya kwanza naona mbona sipigiwi simu. Wiki ya pili mbona sipigiwi simu. Karibia wiki ya tatu nilikuwa nimekaa hapa sofa hiyo hapo, nimekaa hapa.
Ndio.
Nikapigiwa simu na mshikaji anaitwa ile simu zako. Yeye ndo alikuwa anasimamia hilo zoezi. Yeah, akanipigia akaniambia, "Wewe inakuwaje mwanangu?" Nikamwambia poa, uko wapi? Nikamwambia mimi niko Ukonga. Okay, Amo atakupigia simu sasa hivi. Nikamwambia poa. Anakata tu simu, Konde anapiga simu. Wewe inakuwaje mzee? Nikamwambia poa, uko wapi? Nikamwambia niko Ukonga. Okay, basi njoo Sinza sasa hivi hapa ofisini. Nikamwambia poa, kuna mtu ninakutumia hapo namba yako, utakuwa unawasiliana naye mpaka ufike hapa. Nikamwambia poa. Aliponitumia namba kwanza nikaona, unajua sijaamini, nilikuwa nimekaa hapa. Kwa inabidi nitoke niende zangu home nika freshen up nini ili niweze kuchimba.
Ndio.
Kwa hiyo nimefika nini fresh, kanielekeza mpaka nimefika ofisini. Baada ya kufika pale ndio nikakutana naye sasa face to face hivi, tukakaa chini tukaongea, ndio tukaanza kufanya kazi. Akaniambia bwana, ofisi yako hiyo hapo, Kila kitu hicho hapo baada ya kukubaliana na mikataba kila kitu kusaini nini. Kwa hiyo tukaanza kufanya kazi hapo 2018 nakumbuka, ila tarehe sikumbuki, lakini mwisho ilikuwa katikati hivi 2018 mwanzoni, kama ilikuwa mwezi wa tatu, yani hapo katikati mwezi wa tatu au wa nne au wa pili.